Nimeshaelekeza watumishi wote wa ardhi pamoja na haya niliyoyasema ya kuhudumia wananchi, lakini lazima nchi hii ipangwe na kupimwa maeneo yote. Na nimeelekeza juzi siku ya Jumamosi pamoja na maelekezo yangu yale ya tarehe 4 mwezi wa 9, na nimemwomba waziri wa TAMISEMI, nadhani atawaletea barua kwamba nimetoa maelekezo nchi nzima watumishi wa ardhi wakae ofisini siku ya Jumatatu na Ijumaa. Siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamis waende site. Matown planner wakapange, wapima wakapime, maland officer wakamilikishe, mavalo wakatengeneze rate za uthamini. Kila mtu akafanya kazi kwenye eneo lake. Wenye vifaa watumie vifaa, wasiokuwa na vifaa watumie demarcation, waonyeshe kwa mikono, kwa miguu na vitendo hivi. Watakuta mwenyekiti wa mtaa kule chini, watamkuta mjumbe, wamuonyeshe. Na mkuu wa mkoa, liko eneo hapa Mbeya, kila nikija wanatafuta nafasi ya kutembelea, labda safari nitapata nafasi. Laitwa Majengo. Mimi sijawahi kufika. Naambiwa miaka 70 kulikuwa na mheshimiwa diwani mmoja mwanamke. Yeye alikuwa anafanya demarcation, hapakuwahi kupangwa, hapakuwahi kupimwa. Lakini yeye mheshimiwa diwani miaka hiyo, sisi hatujaenda shule, aliamua eneo lake kujenga, kuna utaratibu. Ndio ninachokielekeza, na nitamwomba waziri wa TAMISEMI maelekezo yashuke kwa viongozi wa watu, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji. Na kazi ya LDO wa wilaya ni kuwapa elimu, kuwa capacitate wale viongozi ili wajue kwamba ujenzi una taratibu zake, ujenzi una setback, kiwanja kina ukubwa gani, mtu mwenye shamba kubwa kutafuta maeneo ya umma. Na utaratibu ambao tumekubaliana ni kwamba kwenye kila eneo la mtu ukilipima asilimia 25 itaondoka kuwa maeneo ya huduma. Ile asilimia 25 ni sehemu ya ile asilimia 100. Sababu nchi hii Mwalimu Nyerere, moja kati ya vitu alivyowahi kutaifisha, ardhi vile vile itaifishwa. Kwa ardhi ya Tanzania yote ni mali ya umma na iko chini ya udhamini wa Mheshimiwa Rais. Kwa sisi ambao tunakaa kwenye ardhi, aidha tuna pango ama tunaendeleza ama tuna umiliki wa asili, lakini ardhi yote hii ni mali ya umma. Kwa yule mwenye eka yake moja ajue kwamba ni mali ya umma, sema yeye anaendeleza ile eka moja. Sisi tuliopewa dhamana ya ardhi hatuwezi kuruhusu kukubali eka nzima moja ikaendelezwa kuanzia engo moja mpaka engo nyingine. Na juzi pale Arusha niliwapa mfano, hata pale nyumbani kwako Uzunguni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kiwanja kinaweza kawa kina eka moja, lakini nyumba haiwezi kuwa eka moja. Pale pale kwenye kiwanja chako kuna nyumba, pale pale kuna barabara ambayo unaitumia wewe kuingia na kutoka, pale pale kuna eneo lina bustani, pale pale kuna eneo liko wazi. Ndio ardhi inavyopashwa kuwa. Kwa hatuwezi kuruhusu mtu mwenye eka moja akakata vipande pande vidogo vidogo akagaia watu, kila mtu akajenga nyumba kwenye ile eka moja, haiwezekani. Hilo jambo hatuwezi kuruhusu. Kwa ndani ya huku kupanga na kupima, maana yake mwananchi aelimishwe kwamba hiyo kwenye ekari yake moja asilimia 25 ni huduma za jamii. Kwa kila mtu kwenye ukubwa wa eneo lake kwa asilimia ata contribute asilimia 25, tutapata mabarabara makubwa, tutapata maeneo ya shule, tutapata maeneo ya hospitali. Na wewe unafahamu mkuu wa mkoa, sio kikao rasmi, lakini ukiambiwa hapo utaje mabilioni na mabilioni ambayo Mheshimiwa Rais ameleta hapa kwa ajili ya huduma za jamii, ni pesa nyingi sana. Akileta mabilioni ya elimu, utajenga shule kwenye maeneo yale. Akileta ya afya, itajengwa hospitali. Na hospitali ile watatibiwa wakazi hao hao wenye asilimia 75. Aidha yeye mwenyewe ama wale aliowauzia.